Muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU sasa unadai kuwa kuna njama ya kutaka kuondoa uwakilishi wa COTU katika bodi kuu ya hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni almaarufu NSSF. Kulingana na katibu wa muungano huo Francis Atwoli, wizara ya leba iliufanyia mabadiliko mswada wa katiba kuhusu usimamizi wa NSSF bila ya kushauriana nao na kuhofia kuwa iwapo watatupwa nje basi hali hii huenda ikalemaza ushawishi wa COTU katika shughuli za NSSF.
Vaa nguo ile umevaa.
Francis Atwoli amebabaisha wengi baada ya madai kuwa kulikuwa na njama ya kuiondoa COTU kwenye hazina ya taifa ya malipo ya uzeeni NSSF. Ni mswada uliotarajiwa kufikishwa bungeni, huku Atwoli akidokeza kuwa wale waliojihusisha na ufisadi na ufujaji wa pesa ndio wamesukuma mswada huo kupitishwa.
The Federation of Kenya Employers are faced with a big challenge where some unscrupulous business cartels are trying to hijack the National Social Security Fund in this country.
Hata hivyo, waziri wa leba Kazungu Kambi amesema kuwa madai hayo ni uvumi mtupu, huku serikali ikijitolea kwa hali na mali kufanya kazi na muungano huo na yoyote ile.
It's a win-win situation. So the word and the sentence he wanted to be in that article is the most representative trade union, which I'm sure he knows which trade union has the most representatives in the NSSF board.
Si hayo tu, Atwoli aligusia kuwa kuna baadhi ya mashirika yanayotoza wafanyikazi wao pesa kiholela, pesa zinazoishia mikononi mwa wenye vyao. Atwoli na Kazungu walikuwa miongoni mwa waliohudhuria kongamano la siku 3 lililofunguliwa rasmi hii leo, linalopania kuleta pamoja miungano husika bara Afrika kubuni njia ya kujiendeleza, hafla iliyoalika nchi nyingi barani Afrika kwa kutaka maendeleo.
Our main cardinal duty is to protect the interests of our people. And I think as a government, we do bear the greatest responsibility. And we cannot run away from that.
Jaribio la kuondoa wanachama wa muungano wa COTU katika mswada uliopendekezwa huenda likatupiliwa mbali. Saida Swaleh, KTN Leo.